Futa machozi kwanza, alafu nisikilize. Kuwa mtu mzuri katika dunia hii yenye wingi wa lawama na visasi ni sawa na kuwa mlinzi wa goli uwanjani. Haijalishi idadi ya magoli utakayozuia langoni pako, ila mashabiki wako watakuchukia kwa kushindwa kuzuia goli moja lililowapa ushindi wapinzani wenu. Udongo pamoja na uchafu wake, lakini ndio huotesha mbegu nzuri za matunda yote matamu kama apple, strawberry, zabibu, nanasi na tikiti. Kumbe kama usiogope mabaya yatayosemwa juu yako, maana ndani yake kuna mengi mazuri, ila wanajifanya hawaoni. Wengi hawapendi shika mkaa wakihofia kuchafuka, ila wanapenda sana chakula kilichoivishwa katika mkaa. Kuna watu hawakupendi, lakini mafanikio yako yanawanyima usingizi na wanatamani wawe kama wewe. Rangi nyeusi huchukiwa na baadhi kwa madai ni rangi ya msibani, lakini wapo ambao wanaipenda rangi hiyo kupita kiasi. Kumbe sio wote ambao wanakuombea mabaya, wapo wengi wenye kukutakia mema. Futa machozi na utabasamu. Upo gizani, washa mshumaa ndani ya moyo wako utakaomulika kuta zote zenye simanzi, pweke, kukata tamaa na woga. Epuka kukusanyia mayai kwenye kikapu kimoja. Subscribe channel yangu YouTube kwa jina la Mtia Moyo. Turn on notification ili kupata ujumbe kila nikitoa mwendelezo wa masomo mbalimbali ya mahusiano na maisha. Barikiwa na karibu sana.